Nakumbuka kutokuwa na ajira vijana, lakini kozi zinazotolewa hapa ni practical. Najua tu mkurugenzi wa elimu za juu kule yupo na ndio msisitizo katika sera mpya, lakini ukweli ni kwamba tulivyo graduation hapo uliona kabisa ni kitu mwanafunzi wa hapa anaweza kuajiriwa, anaweza kujiajiri, anaweza kuajiri. Na siku tulipofanya alumni hapa pia alitokea mmoja wa wanafunzi wa hapa. Mpaka sasa ninaajiri wenzake kama 21 Arusha huko. Alitokea hapa. Kwa hiyo utakuta kozi za hapa ni tofauti sana na kozi ambazo zingine ni theory ama vitu gani, lakini hapa ni practical. Na kitu ambacho nashukuru. Hata jana nilikuwa airport juzi, nikakutana na mwanafunzi mwingine wa hapa akanisalimia, mama, kama unafanya nini, akanieleza, inaleta furaha. Kwa hiyo mimi nasema uteuzi wenu si kwa makosa, ni kwa sababu ni kwanza nafasi zenu, lakini pia na sifa mlizo nazo nyinyi wenyewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika kuhakikisha kuwa chuo kinaongozwa na kusimamiwa kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa, baraza lililomaliza muda wake lilipitisha sera, kanuni na miongozo mbalimbali ikiwemo ifuatayo: Mwongozo wa huduma za malazi kwa wanafunzi wa mwaka 2021, Katiba ya Serikali ya Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi MOCUSO wa 2015 na marejeo ya 2021. Tatu, kanuni za uchaguzi za MOCUSO za 2015 marejeo ya 2021. Sera na mwongozo wa michezo na burudani wa 2017 marejeo ya 2021. Sera ya uelekezi na ushauri kwa wanafunzi ya 2017.
Kwa sasa tuna wanafunzi kwa mwaka huu wa masomo wa 2023/24 tuna wanafunzi 8110, wanawake wakiwemo 4141 na wanaume 3969, na hawa wamegawanyika katika programu mbalimbali za mafunzo ambazo ziko 39. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, naomba nieleze kwa ufupi pia namna ambavyo baraza la chuo lilivyoundwa. Baraza la chuo linaundwa kwa mujibu wa ibara ya 18 ya hati idhini ya chuo ya mwaka 2015 ikisoma pamoja na kanuni ya 12 ya sehemu ya kwanza ya hati idhini ya idhini ya chuo. Muundo wa baraza umeelezwa katika kanuni ya 12 ya 1 A hadi 12 1 R ya sehemu ya kwanza ya hati idhini ya chuo. Kwa mujibu wa kanuni hiyo, mwenyekiti wa baraza anateuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wanapatikana aidha kwa kuteuliwa na mamlaka zao za uteuzi au wanaingia kwa nafasi au vyeo walivyonavyo katika taasisi na jumuiya zao.